Kamati ya Seneti kuhusu uwiano na utangamano ilikuwa mwenyeji wa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki. Visa vya mashambulizi na wizi wa mifugo vikiibua haja ya kupata majibu ya ni wapi pavujapo.
These things because it's in the national interest to make sure that we don't create a public anxiety. But I want to take this opportunity to say that in our security radar, the threat of terrorism remains a high priority.
Aidha, ni visa vinavyotatiza elimu vikichelewesha kufunguliwa kwa shule katika maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa, kando na kuteketezwa kwa madarasa na kuwatia hofu wote, walimu, wazazi na wanafunzi.
Last night, where, yeah, this morning around 2 p.m., where someone was killed together with the kids, 1,000 coats were taken away. So I would humbly request to know what are some of the operations that are taking place and what are the status of this area?
In Lake Turkana, there's Lake Turkana Wind Power, have got private army, over 200 private armies, armed with sophisticated weapons. Are you aware? If you are aware, why are we having private armies in this part of Kenya?
Waziri Kindiki alisisitiza nia ya serikali kuhakikisha Wakenya wako salama, huku akisema visa vya hivi majuzi si vya kijambazi bali ni vya kigaidi.
Desire of the Kenya Kwanza administration is to make sure that we eradicate livestock rustling and banditry permanently.
Alifichua kuwa operesheni ya kusaka bunduki zinazomilikiwa na raia kinyume na sheria bado havijaanza licha ya muda wa makataa uliotolewa na serikali kukwisha. Hata hivyo, alisema kuwa uwepo wa asasi wa usalama ungedumishwa ili kurejesha hali ya utulivu.
What is happening in Northern Rift is no longer cattle rustling, it's not even robbery with violence, it's terrorism. It's terrorism. There is no culture. There is nothing else left. It's even beyond commerce.
Waziri huyo pia alisisitiza kuwa mashambulizi yaliyoendelezwa katika maeneo hayo yalikuwa yamekiuka mipaka, akiorodhesha kama ya kigaidi, huku akiwataka wabunge kuunga mkono jitihada za kukabili hali hiyo kisheria.
We intend to review our law and treat the matter in Northern Rift Valley as terrorism, and we will win.
Kauli za Profesa Kindiki zinajiri siku chache baada ya kushambuliwa kwa maafisa wa serikali Samburu, ambako chifu na maafisa wa akiba wawili waliuawa mikononi mwa majambazi. Aidha, ni visa vilivyokithiri maeneo ya Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi, Baringo, Laikipia, Turkana na Samburu. Emmanuel Kutosi, Mwanga wa Ebru.